Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Kama mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kimya sana kwenye Bongo Movie vipi? Tatizo ni nini?
Unaangalia TV kweli?
Ya, tunaangalia TV.
Mimi sipo kimya kwa sababu ninaonyeshwa kwenye tamthilia mbili kwa wakati mmoja. Moyo Kenya kwenye Maisha Magic East na naonyeshwa kwenye Huba DSTV Maisha Magic Bongo channel 160. Kwa hiyo ukisema kimya,
Umeonekana kwenye show ya Aslay leo hapa kuja kumsupport kijana wako. Unamzungumziaje Aslay katika game ya Bongo Flava?
Aslay namzungumzia kwamba ni kijana ambaye mwenye uthubutu, kwa sababu mimi nimeanza kumwona Aslay akiwa mdogo anaimba akiwa na Yamoto Band. Kwa hiyo mpaka leo hii Aslay ameweza bado kusimamia ndoto zake, kusimamia mziki wake. Kwa kweli mimi kwangu nachukulia ni faraja nikiwa kama mzazi, nikiwa kama msanii. Umenielewa? Naichukulia kwangu ni kwamba kweli ndoto inatimia, na kwa nini nisimsupport? Kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha nia na amethubutu. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumsupport na bado hajaniangusha. Nyimbo zake zote ni nzuri Aslay.
Unawezaje kubalance muda wa mashabiki wako, muda wa kutunza ndoa pia na muda wa kwenda kufanya kazi za movie?
Ninaweza kubalance kwa sababu sio muda wote niko kwenye movie, na si muda wote niko kwenye familia, na si muda wote kwamba niko na mashabiki. Kwa hiyo mashabiki wana muda wao, wana nafasi yao. Kazi yangu ina nafasi yake na familia kwa ujumla pia ina nafasi yake. Kwa hiyo naweza kujigawa.
Tofauti na mitandaoni, wasanii katika maisha ya kawaida wanasapotiana.
Kamata.
Tunasapotiana. Alafu kingine, mitandao isituvuruge sana, kwa sababu unaweza kuona mtu hajamsupport mtu kwenye mtandao, pengine huwezi jua, lakini haionyeshi labda kwamba au haimaanishi hampendi au hapendi kazi zake, si kweli, kwa sababu uhalisia hauko kwenye mitandao.
Lakini kama una smartphone, Yaani unawezaje kuipata Uje unionyeshe.
Mara nyingi kwenye mitandao ni kama show off tu, mara chache ndio inakuwa reality, yani ule maisha ya ukweli.
Lakini sasa
Kwa hiyo kutokumsupport mtu kwenye mtandao wala isichukulie kwamba ndio labda mtu hampendi mwenzie au hamsapoti, si kweli.
Kundi ambalo ndio kundi mama tuseme hapa nyumbani wanaitwa Wakali Dancers. Tokea mwaka 2012
Inategemea tu labda mtu ameamkaje siku hiyo, au pengine hakuwa na bando kwa wakati ule au kwa siku ile.
leo wanakuja kwa staili ya kipekee kabisa, moja la burudani ambalo halielezeki kiurahisi.
Yote yanawezekana. Sababu binadamu tumeumbiwa kupata na kukosa.
Amini kwamba mwana Sasa tunawaleta Wakali Dancers kuweza kuliamsha dude, au vipi?
Lakini mitandao tusiipe nafasi kubwa sana tukahukumiana. Maisha ya kawaida ndio kila kitu, na naamini katika maisha ya kawaida tunasapotiana sana tu.
Kuna mtu anateseka. Wakali Dancers on the stage tafadhali.
Shukrani sana dada Riyama.
Timu yangu ya maangamizi,
Afwan, karibu sana.
weka macho mbele,
Shukrani sana.
Okay.
andaa vibe kwa ajili ya Wakali Dancers. Wakali Dancers bana, tuletee Wakali Dancers. Bana, mwanangu Mosti anamuita mwanangu Bashnet all the way from
Brother Leo, mambo vipi?
Poa bro.
Kama kawa kimya sana kwenye game.
Tupo, tupo, tupo.
Ni ukimya wa project mpya au inakuwaje?
Yote kwa yote, ukimya wa project, maisha, pia kuangalia upepo, kuwapa nafasi wengine, kujipanga zaidi.
Kwa nini umekuwa kimya sana kwenye game muda mrefu?
Nadhani ndo nimekwambia hapa kuna vitu vingi ambavyo ukiviweka pamoja vinasababisha ukimya, lakini bado tupo na bado tunafanya game.
Unaonaje game ya sasa hivi ya underground na muziki ulivyokuwa kibiashara zaidi?
Ma underground wapi unaowazungumzia, wa mtaani ama wanaokuja kwenye mainstream?
Ya wanaokuja kwenye game.
Mimi nadhani kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake, kwa sababu kila mtu ana kipaji tofauti na mwingine, na Mwenyezi Mungu amempa kila mtu kipaji chake kwa uwezo wake. Kwa hiyo naamini kila mtu anafanya vizuri, na kadri anavyozidi kukaza ndivyo ambavyo anazidi kuwa mzuri zaidi.
Ya mimi naamini Brother Leo kila msanii ana msanii wake anayemsikiliza. Ni msanii gani wa Bongo unayemsikiliza sana?
Nasikiliza wote wote, kwa sababu mimi napenda muziki. Kwa hiyo nasikiliza kila mtu kwa nafasi yake.
Katika muziki wako katika kutembea kwenye chaki yako ya muziki, ni msanii gani ambaye ulishawahi kutamani kufanya naye collab?
Alikuwa ni Mr Blue
Kwa nini Mr Blue?
kwa sababu namkubali, alafu kipindi ambacho
Brother Riyama.
umesikia, namkubali na kipindi ambacho alikuwa anasoma tulikuwa tunasoma karibu. Kwa hiyo alipokuja akawa msanii mkubwa, nilitamani kufanya naye kazi kwa kuwa pia anajua na kipaji hicho, na nashukuru nishafanya naye.
Upo karibu sana na Riyama, uhusiano wako na Riyama uko vipi?
Ni mke wangu, vile vile ni meneja wangu, Na vile vile ni msanii wangu.
Tunaweza tukapiga naye story msanii wako?
Inategemea.
Tunaomba tumuite tupige naye story.
Inategemea.
Tunamuomba.
Inategemea. Sasa yeye ndio inabidi tumuombe vizuri.
Tunamuomba tuite, twende tukaomba tumsikie dada Riyama.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.